Halo mkuu, habari bwana? Ah, salama lakini si salama, na mitihani kwelikweli shehe wangu. Eh bwana, mambo yamekuwa magumu, kila ninachokifanya hakiendi, kila ninachokifanya ni kinakuwa kigumu yani. Sijui nina shida gani mimi, wala sijui ninakosea wapi. Eh, ah, ehe, umejuaje? Yaani mtihani juu ya mtihani shehe wangu. Aha. Sasa iko hivi, sijajua mimi ninakosea wapi. Alafu kuna ule kijana nilikwambia yule ananisumbua kweli kweli, yani haachi kunisumbua, hakomi. Cha ajabu na cha kushangaza, kila ninachomfanyia ni akiingii kwake. Hey, sasa umesikia? Alafu kuna ile dawa ile ulinipa ukaniambia nifanyie maelekezo ya kuikaanga pale kwenye chungu, nilikaanga lakini lilipuka lipuka hiyo nusu nusu nzimie na ilishipa langu. Unajua hali nilionayo eh. Nilikimbia kama gari bovu nikaacha pale, mwisho wa siku ikaripuka. Ah, nilikosea. Sa pengine ndo shida hiyo ya nani yasababisha mambo yote eh. Sasa sikia, tuongelee kitu kimoja. Huyu mtoto ndio iko hivi. Shida ni kwamba mie nilishaongea mpaka na watu wa serikali za mtaa, nikaambia kwamba huyu mtu mi nikikutana naye nitakuja kumfanya kitu kibaya, lakini kitu kibaya kila nikikutana naye mi ninashindwa. Sasa nikijaribu kumpiga huku gizani nako ninamkosa vile vile eh. Atakuwa mwanga huyo. Hata hilo, hata mimi nililiona hilo nikajua kabisa huyu mtoto atakuwa mchawi. Na hilo vuvuzela apuliza, lakini si vuvuzela la kawaida, itakuwa pembe lile la ng'ombe eh. Eh, swadakta, umejuaje? Ewa. Basi siku moja nilimwendea mimi yule, shida yetu ilipoanzia, nilimwendea bwana, nilikuwa naenda kwake, kakutana naye njiani. Shida mkope nini ilikuwa? Mkope pesa kama 100,000 hivi, ile ile 100,000 akalukaluka kaikataa. Ewa. Afu ikataa, akauliza shida yako wewe ya 100,000 ni shida gani? Nikamwambia bwana, mimi shida yangu 100,000 hii nataka nikafanye matibabu, lakini hiyo nilikuwa namdanganya hivyo ili mpate 100,000 mimi nikafanyie mambo yangu, si unajua mjini hapa tena. Basi imefika pale akaniambia, oh bwana wewe hii 100,000 mimi sina cha kufanya hapa, nikusaidie kitu labda kama ni tiba mimi mwenyewe ninaweza. Ndipo visa vyetu vilipoanzia hapo sasa. Ehe, akasema twende nyumbani kwangu mimi nitakutibia, lakini si kwa hiyo 100,000, mimi nitakutoza shilingi 20,000 tu. He, mimi nikasema neema si ndio hii bana, hem twende, lakini hiyo shilingi 20,000 mimi nitakupa baada ya kazi. Tukafika pale kwake bwana, asinitolee jibisu kitu gani? Kwanza katoka na libisu analinoa. Kanoa bisu hilo, baada ya kulinoa pale nikamuuliza bwana, shehe wangu wewe utakuwa una nani? Una kuku ataka kuchinja ama kitu gani? Ananiambia he, mie kuku sina, ili dude ili bisu lataka kukatia nani? Nitakatia hilo dude lako. Nikamwambia he, wote masiara na mwili wangu eh. Basi ugomvi wetu ukaanzia pale. Tangu siku twacharuana tu njiani, tukikutana si twacharuana, tukikutana tutavurugana tu eh. Paka kola nkauka kwa sababu ninaongea habari hizi ni nzito sana. Huyu mtoto tangu sikio kaniona kaa Firauni mmoja hivi wa kumchezea eh. Sasa nikamwambia siku mimi nitakukomesha. Nilimfanyia vibweka hivyo, lakini sasa cha kushangaza vibweka kila ninavyovifanya vinadunda, haviendi. Yaani mkuu, mimi ninapitia shida, wewe acha tu. Saa ingine usikute hata hapa ninaongea na wewe kimekaa huko kinanifuatilia.
Mkuu.
Mambo ashaingiliana hapa.
Nime nani?
Naongea naye hapa bwana. Ni mimi huyo kijana. Huyo kijana ndo mimi.
Una adabu wewe, huna adabu.
Anasema wewe una adabu eti. Wewe hapo ndo anakuambia una adabu lakini ndo mimi. Unifanyeje?
Takuitia roho
Ah, bwana, usifanye hivyo bwana. Huyu nani huyu? Huyu mjomba wangu bwana huyu.
Mjomba wako nani?
Utani tu mjomba wangu tunataniana, nampigia nani filimbi tu tunataniana.
Mimi na ujomba na wewe?
Anasema hana ujomba na wewe alafu. Mkuu. Mkuu wako bwana. Mkuu wako kakata simu yako, shika simu yako. Alafu sasa nimegundua kumbe we mna taasisi yenu mnataka mniumize. Sasa hapa shughuli unayo.
Eh bana, hebu usikiliza kwanza.
Nisikilize nini bwana wewe unanipatia habari zako kwa wakuu wako bwana.
Kwa nini unanifuata kuanzia asubuhi hii unanifuata? Kwa nini?
Sasa unataka uniulie nini? Bwana unaendeleaje lakini?
Kuendelea na nini?
Na habari zako?
Habari gani mimi ulinipa nikakwambia niendelee nayo, ukaniambia niendelee nayo?
Umepona kwanza?
Kupona ugonjwa gani?
Ugonjwa huo unauma.
Kupona nikuulize wewe uliopona. Wewe umepona?
Mbona sasa umevimba hivyo sasa? Nataka unipasukie hapa.
Ala.
Usinivimbie hivyo bwana, sikiliza. Wewe mkuu ambaye ulikuwa unampa habari zako hana uwezo wa kunifanya chochote kwa sababu ya hili tu. Na inawezekana matatizo yote haya uliyokuwepo nayo ndio huyo mkuu wako kakupa matatizo yote haya. Unatembea unalibwana dubwana lako hilo busha, kumbe hamna lolote. Wewe uchawi mtupu. Kwenye mifuko humo ulichokibeba hata hakijulikani. Wewe mtu kijana unakuwa kama mzee. Una cha kuongea au unasubiri huduma?
Huu mtihani. Sasa mimi nizungumze nini na wewe? Maana nishazungumza mengi ushanichosha. Tume.
Tazungumza tu. Tazungumza tu. Zungumza kama unacho cha kuzungumza. Hauna? Hauna na shughuli yangu.
Eh bana, sikiliza. Sikiliza. Mimi kila siku unifanyia masahara, nitakuja kupiga mitama wewe, nitakupiga mitama mitama.
Sinaruka, kinipiga mitama. Wewe unaweza kuruka. Wewe unaweza kuruka. Bado eh. Alafu una enjoy eh. Unaonekana kabisa una enjoy. Yaani kikipigwa tu meno nje nje.
Mdume, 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 mdume.
Utalipia hii shughuli hapa. Mimi nakuona kupigisha alafu mwisho wa siku unaonekana kama unacheza ngoma. Hapa unasikia muziki.
Yana.
Mimi nilikwambiaga uchawi huwa haufanyi kazi.
Dume.
Uende salama safari yako. Alafu nenda kamwambia mkulungwa huko mkuu wako huko akufanyie mambo yako. Mimi naendelea hapa, nimekosea sijui naenda safari gani hapa, manake tayari ushamvuruga. Yaani hapa sioni njia tena. Lakini hivyo hivyo naondoka.
Hili mbalani nalo nitakuja kupiga mawe wewe. Nitakupiga mawe siku moja wewe, subiri. Masahara mimi. Hii asubuhi ishaingia nuksi. Yaani kila siku ngundu tu. Kwa nini mimi? Mtoto analana huyu. Na hii laana si umepewa na bibi yako wewe. Pia atakuwa kuna mtu akutuma wewe. Wewe subiri. Hii ndogo. Hii ndogo. Ngoja. Tuanze kufanyiana kazi sasa. Unaona unaniletea masahara. Yaani mimi unanibiringisha katikati ya barabara nini hadharani katikati ya mtaa kabisa. Hello. Nime kiuno chote cha uma, kichwa cha uma, mgongo nao vile vile. Mtihani juu ya mtihani, wanatoa jasho mimi. Jasho silo na kazi. Subiri wewe. Sawa. Amfanyia visa kama tumechukua mke mmoja bwana. Vijana wa sasa wasema baridi, baridi, mimi wanifanyia hivi na mimi nakwambia baridi.
Takutana tu huko. Safari ishaingia gundo, mimi siendelee. Ngoja niende zangu. Rudi zangu nyumbani. Sawa.
Ndizi mbichi.